Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kila siku ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi 6 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo ziweza kujiri, sio tu kwa upande wa kimichezo, nyanja ya kimichezo, lakini pia katika upande wa nyanja ya kiburudani, kisiasa, kijamii, uchumi na amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya kifanya na kipelekea kuweza kuzungumzika worldwide katika mitandao yote ya kijamii. Lakini kama na mara kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashishu TV, ni kuombe na nikusii na usiache kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare katika video zetu. Kama tunavyojua, as long as we know kwamba sasa hivi ni usajili ama kuelekea usajili dirisha kubwa kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2024-2025 duniani kote katika ulimwengu wa soka, timu mbalimbali duniani katika ligi mbalimbali duniani zinajiandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya 2024, msimu wa mwaka 2024. Tetesi za leo kutoka hapa nyumbani Tanzania zinamhusisha mmoja kati ya washambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, huyu ni Joseph Guede, ambapo ine taarifa zinasema kwamba ataweza kumpisha Prince Dube kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, ambapo kwa taarifa zilizotufikia hapa ndani ya Mashishu TV ni kwamba striker wa Young Africans Sports Club Joseph Guede huenda akampisha Prince Mpumelelo Dube katika kikosi cha wananchi, lakini pia alijulikana kama alikuja kwa majaribio kwa miezi 6 kama inavyojulikana, kukiwa na makubaliano ya kuongezewa mkataba, lakini mambo yameenda tofauti mpaka muda huu. Lakini pia kwa listi ambayo inakwenda kutoka kutangazwa muda na siku yote, ama ni wachezaji wapya washambuliaji katika upande wa klabu ya Young Africans kwa ajili ya msimu mpya ujao 2024-2025. Tayari mpya hapa ataingia Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, huku Joseph Guede yataondoka. Lakini mbali na hivyo pia wakala wa mchezaji Joseph Guede lakini pia wakala wa mshambuliaji Joseph Guede pia ameweza kutafuta ama ameanza kutafuta timu nyingine kwa ajili ya Joseph Guede ama mteja wake, lakini bado hakuna taarifa rasmi kutoka Yanga Sports Club kwamba Joseph Guede kama ataendelea kubaki Yanga Sports Club ama ataondoka, lakini bado taarifa haijatoka. Lakini officially taarifa tetesi ni kwamba mpaka hivi sasa, lakini wakala wake mwenyewe Joseph Guede ameanza kutafuta timu kwa ajili ya kuweza kumtafutia ama timu mpya ni Joseph Guede. Lakini pia official kabisa ni kimebaki tu ni siku ya kutambulishwa kwa Prince Mpumelelo Dube tayari ni mwananchi.